Karibu kwa taarifa za michezo. Ingawa si miongoni mwa michezo ambayo inaenziwa sana humu nchini, mchezo wa karting umeanza kukita mizizi huku vituo kadhaa vikisaidia kukuza waendeshaji ambao chipukizi. Miongoni mwa vituo hivyo ni kile cha GP Karting kilichoko hapa jijini Nairobi.
Kituo cha mashindano ya magari ya langalanga mjini Nairobi almaarufu GP Karting kilianzishwa mnamo mwaka 1997 ili kuwapa fursa waendeshaji chipukizi kukuza talanta zao. Hapa utawapata vijana walio na umri kuanzia miaka 5 wakinoa makali yao. Zaidi ya watu 200 wanaoenzi mchezo huu humiminika katika sehemu hii kila wiki ili kujifurahisha na pia kushiriki katika mashindano mbalimbali yanayoandaliwa mchana na usiku.
We organize for trainings where we can train the children to become quicker, now to take it not like a hobby, now take this seriously.
Karting hutumika kama ngazi ya waendeshaji chipukizi kujikuza katika fani hii. Miongoni mwa madereva mahiri ulimwenguni kama vile bingwa mara 7 wa mbio za langalanga Michael Schumacher, Lewis Hamilton, Nico Rosberg na pia Mkenya Tejas Hirani walianza mashindano haya karting wakiwa na umri mdogo sana. Kuna magari aina tofauti, mengine yaliyo na kasi ya zaidi ya kilomita 200 kwa saa moja ambayo mara nyingi hutumika na waendeshaji waliobobea, huku mengine yakiwa na kasi ya chini zaidi kwa malimbukeni.
Now you can have a taste of what Hamilton got to ride in, which is 50 cc. You can nurture your child through the proper standards that were set aside in the world of motorsport. So we do try and encourage people to graduate. Yeah.
Ingawa mchezo huu unahitaji umakinifu wa hali ya juu barabarani, unaweza tumika pia kama njia ya kujivinjari. Abula Ahmed, KTN Michezo.